Once again GOSSIP plus 254 kutokea anamaanisha Kenya kwa Tanasha Donna. Kuna mambo yanaendelea bwana. Natamani wanangu kutokea Kenya mnaambie kuhusiana na shape ya bibie Tanasha Donna, kama ni kweli yanayozungumzwa tujue, je, yaliyomo yamo ama ndo kusingiziana na kuoneana wivu, unajua zile, maana dunia yetu nayo ni ndogo sana. Nianze na kilichoandikwa na dada yetu sasa wa taifa kama ambavyo anajiitaga mwenyewe, sijui wewe unamuita hivyo pia, mimi sijui. Sasa nikupe kilichoandikwa hapa kuhusiana na shepu na muonekano mzima wa sasa hivi unaomhusu bibie Tanasha Donna. Tusikilizane kwa makini, kama unaka mchezo kokote kanaendelea, mtulie basi mwanangu, tusikilizane kwanza, alafu utaendelea na michongo yako au vipi? Kwa sababu hii nakuletea mimi ni muhimu sana. Kina dada pia ambao mnapenda mashepshepu na nini, kama unafuatilia vizuri kabisa kabisa, yani na upo karibu na Gossip Unlocked, utakuwa sio mgeni na hichi ambacho mimi nakizungumza, yani shape ya bibi Tanasha Donna, kwa sababu juzi kati tunakumbuka tulikusogezea shape ya bibi ambavyo inazidi kuwa kubwa na vitu vingine vinaongezeka kwenye mwili wake. Sasa kibongobongo ni kama hatuaminigi hivi kwamba shape huwa zinabadilika. Mimi kwa upande wangu najua kuna age tu, unajua zile, alafu dada zetu akizaa kuna mili kutanuka na nini, so hii inaweza ikawa ya kawaida, lakini anyway nisome huu ujumbe hapa, halafu wewe pia umepewa uhuru wa kuniandikia chochote kupitia sehemu ya maoni hapo chini. Amini ya kwamba maoni yako ni muhimu kuliko kitu chochote. Kuna sehemu imeandikwa comment hapo chini, utaniambia pia wewe kile ambacho unacho kutokea kichwani kwako kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea ama hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, na maanisha huko ambako madamu wetu ama dada wa taifa anapenda kukichafua. Mange Kimambi ameandika haya kuhusiana na shepu ya bibi Tanasha Donna. Unajua Tanasha Mange pia amekuwa na pondo kwamba kishepu fulani chembamba kama hui na nini. Hii ilipelekea gadi Zari kuletewa ugomvi bwana. Anyway, ngoja tuishi na huu hapa. Ameandika uwi mpaka Tanasha kapata track. Hey, sasa hapa nitakuchanganya kidogo kwa sababu ni maneno ambayo si mazuri kwenda nayo hewani, lakini namaanisha kule muonekano fulani nyuma pale au vipi? Kapata hiyo hapo na hipsi uwi na mi nataka. Sasa anachokimaanisha ni kwamba nikaandika ile kimbea kama nilivyokusomea, unajua inawezekana ukacheka kidogo, lakini imeandikwa hivyo uwi mpaka Tanasha kapata hiyo kitu hapo nyuma. Alafu ameandika, mnajua nilivyofika Marekani mwaka 2012, kitu cha kwanza nilitaka ni kutengeneza shepu. Tena si nilikuwa naishi Miami, huko ndo wenyewe kwa kutengeneza shepu. Kwenda kutengeneza shepu, kwenda dokta akaniambia huna mafuta ya kutoa na kukuwekea kwa hips, na hiyo bodi hapo nyuma ikaweza kutuna, unajua zile, kwa sababu siku hizi bana unaambiwa hizo mambo nazo imekuwa mtaji mjini. Alafu kaandika tena alimwambia nenda kwanza kanenepe, ongeza kilo 15 mpaka 20, ndo uje. Sikuangalia nyuma tena. Akaniambia choice yangu ya pili labda aniweke implant. Uwi implant unakaa kama hatari sana. Kuna mdude kamweka hapa kama nzi fulani nge hivi nadhani, yani ukiwekewa hiyo implant yao wanaita, so unakuwa hivyo yani ukishawekewa kwa ajili ya kuforce shape sasa ikae. Hiyo ndio ilimkatisha tamaa Mange Kimambi, lakini ameandika hongera Tanasha, kapendeza mno, tumbo flati, unajua zile. Sasa niambie pia unamtizama vipi Tanasha Donna kupitia simu janja yako hapo Android yako au vipi, anaonekana vipi bidada? Unaweza ukasanuka na ukanifungukia chochote kupitia sehemu ya maoni hapo chini kwamba je, ni kweli bidada ukimtizama anaonekana kaitengeneza. Lakini pia kwa wale wenye uzoefu dada zangu, pia tunaweza tukashare moment zetu, ilikuwaje kwaje, yani ulipozaa na nini, vitu gani huwa vinabadilika, kwa sababu tumeambiwa pia kwamba moja kati ya sababu ambayo inapelekea Tanasha Donna kuwa na hii shepu kubwa ambayo inaonekana sasa hivi, si kwamba eti kadunga masindano wala nini, lakini kinachopelekea kuwa hivi ni kwa sababu tu tayari ameshakuwa mama na nini, afu amestop kunyonyesha sasa hivi. Kwa hiyo lazima body ikubali tu wanangu, au vipi? So dada zetu mnao uwanja mkubwa wa kutujulisha hiki ambacho kinaendelea, kina Maua Jackson, whatever you are, Los Los, unaweza kuniambia kuhusiana na mchongo ambao unaendelea. Kama ni wivu pia wa Mange Kimambi, basi shauri yake unaweza kutuambia pia, tuachane naye au vipi? Kwa sababu maisha pia siku hizi.
Bwana anasema si kulazimishana sana, alafu kama haiji achana nayo, ikija chukua, afu kama inakataa katana nayo kabisa, yani kabisa kabisa. Mimi nasemaje, ikija chukua, ikikataa katana nayo, lakini pia kama inakataa katana nayo kabisa kabisa. Kwenye microphone kutokea kwetu nyumbani 2+55 Tanzania, mimi wananiita Samba. See you tomorrow with another beautiful day.